Drying tears.
Haya, karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Leo Alhamisi tumetoka kufanya maombi ya familia, ndoa na mahusiano, na kuna hii baraka ambayo nataka nikupatie wewe ambaye unanitazama sasa hivi, uko na familia, uko kwenye gari lako, upo kwenye daladala, unanitazama sasa hivi. Malaki 3 mstari wa 18, Biblia inasema kama ifuatavyo: ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba maneno ya Mungu mwenyewe anasema kwamba tutaona tofauti kati ya wale wanaomwamini yeye na wale wasiomwamini, wale wanaomtumikia na wale wasiomtumikia. Kwa hiyo pengine ndugu yangu uko hapo una imani kwamba Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Unatakiwa uone hii tofauti iliyoandikwa hapa. Kwa maneno mengine, maisha yako hayatakiwi yafanane na watu wa nje, hayatakiwi yafanane na watu wasiomwamini Mungu. Wewe ambaye unamwamini Mungu, maisha yako yanatakiwa yawe tofauti kabisa, na ndiyo maana ninakukaribisha Jumapili hii kwenye ibada ya saa 4 kamili asubuhi, kwamba na wewe uje uone hii tofauti katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tazama huo shuhuda, alafu tunarejea kwa ajili ya kufanya maombi. Andaa maji yako kwenye glasi, twende tuombe sasa hivi. Tukisharejea tutakwenda kuomba. Sikiliza ushuhuda.
Listen now to the result of faith.
Mimi Mungu amenisaidia toka nilivyokuja hapa. Nilivyokuja hapa nikaanza kusali hapa. Mwanangu akawa ametoka nyumbani. Alipofika pale nilipohamia akawa anaumwa sana. Nilivyokuja hapa nikaja naye, toka nilivyotoka hapa akawa amepokea uponyaji mpaka amerudi nyumbani mzima, amepona kabisa.
Makofi kwa Yesu jamani. Kwa mwanao mzima kabisa, haumuumu hamna nini?
Alipona toka nilivyotoka hapa mpaka alipoenda nyumbani.
Kingine? Kuna kingine ndio hicho tu cha mtoto?
Kingine nashukuriwa Mungu na mimi nimefunguliwa, hata watu wananikumbuka, wananipigia pigia simu, sio kama zamani.
Ulikuwa unachukiwa chukiwa, umetengwa. Amina. Piga makofi kwa Yesu. Mungu akubariki. Haya, umeona ushuhuda jinsi mama huyu alivyotumia imani kwake yeye mwenyewe na kwa binti yake. Kwa hiyo unaona pamekuwa na tofauti, pamekuwa na mabadiliko, na kama umemsikia mwishoni anasema kwamba palikuwa hakuna maelewano vizuri kwenye familia, lakini kwa kutumia imani yake sasa hivi anakubalika. Kwa hiyo na wewe Jumapili hii saa 4 asubuhi njoo na Mungu atabariki maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako twende tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, ninawaombea watu hawa. Baba, ninakuomba utende muujiza katika maisha yao. Baba, fanya tofauti kama ilivyoandikwa kwenye hili neno. Baba, tofauti idhihirike maishani mwao, wapone, wabarikiwe kwenye familia, wabarikiwe kwenye ndoa, kwenye kazi, wabarikiwe kwenye biashara, waone baraka zako katika maisha yao. Na pia Mungu wangu, ninabariki hayo maji. Baba, ninakuomba uyatakase kwa neno lako. Mungu wangu, watakapokunywa kama ulivyosema wewe ni maji ya uzima, wapokee uzima, afya, baraka, uzima tele ndani yao. Ninabariki hayo maji katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina. Umebarikiwa wewe pamoja na familia yako. Tuonane kesho Ijumaa na Mungu akubariki.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.